Karibu sana, Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kujiunga nami masaa haya. Naamini kwamba Mungu anaendelea kukubariki na kukaribisha katika channel hii ya kutafsiri ndoto yako. Kama hauelewi ndoto zako, fuatilia vipindi vyetu wakati ambapo tuko moja kwa moja hewani, na nitakutafsiria ndoto yako, na pia ningekusihi ukaweze kusubscribe kwa channel hii ili muda wote ninapokuwa na kipindi ama napoweka somo, basi utakuwa ukipata notification kutoka kwa YouTube na utabarikiwa. Nataka nikufunze harufu aina tano ambapo unaposikia ile harufu inakuzungumzia kuna uchawi hapo ulipo. Harufu aina tano, aina saba samahani. Unaposikia ile harufu hiyo mbaya, basi inakuzungumzia ya kwamba kuna uchawi pale ulipo. Hivi vitu vinafanyika ni vile tu Wakristo na sisi kama binadamu tuna tabia ya kupuuza. Tuna tabia ya kupuuza. Tuna tabia ya kuchukulia vitu kikawaida. Naomba nikueleze hivi, maisha ni kiroho. Maisha ni kiroho. Yale unayeyaona na kuyadhania sivyo vile ulivyo. Kwa taarifa yako, hapa nje unaweza ona gari nzuri ukadhani ni gari, kumbe hata ni ng'ombe. Unaweza ona jumba nzuri ukadhani ni jumba, kumbe ni mambo mengine. Macho yako ya nyama itakuonesha kwamba ni gari ama ni nini. Ng'ombe wengi, mifugo wengi, mbwa wengi mitaani, utadhani tu ni mbwa wa kawaida, lakini maisha ni kiroho. Maana ni ulimwengu wa kiroho unatawala ulimwengu huu wa kihalisia. Kwa hiyo usipuuze hivi vitu vinafanyika. Harufu ya kwanza, harufu ya mayai yaliyooza. Unapojikuta upo mahali ama hata kwako na hamna mayai, alafu unasikia harufu ya mayai yaliyooza, harufu ya mayai yaliyooza, hata unaweza ukatafuta ukakosa, lakini unahisi harufu ya mayai yaliyooza. Mwana wa Mungu, hiyo ni tahadhari kubwa. Kuna roho ya uchawi. Nataka uelewe hivi. Mapepo wakati mwingine yanapojidhihirisha kwa mtu, huwa yanajidhihirisha kwa harufu mbaya. Maana huwa ukisoma kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 2 utaelewa. Ufunuo 9 mstari wa 2. Malaika wa Mungu anapokutokezea kwa wale ambao wako na hii encounter, utahisi harufu ya manukato nzuri ambao hujawahi sikia maisha yako yote. Kwa hiyo unaposikia harufu ya mayai yaliyooza, elewa ya kwamba ile inakuashiria mahali ulipo kuna uchawi. Ya pili, unahisi harufu ya kifo ama mauti, ama unahisi harufu ya watu waliokufa na hakuna maiti pale, hamna mochari pale, labda ni kwako kwa nyumba, lakini unasikia mbona hii harufu ninayesikia ni ya maiti? Tafadhali usipuuze. Hiyo inakuzungumzia kuna uchawi, kuna roho ya uchawi pale. Hata inawezekana ni roho ya kifo yenyewe imeshuka, inataka kuleta mauti kwa nyumba yako. Usipuuze. Ya tatu, unaweza ukasikia harufu ya ile strong perfume, ukasikia harufu ya manukato ile iko very strong, lakini hakuna mtu amepita wala hauna marashi kama hayo. Ile inakuonesha kuna uchawi, na mara nyingi huwa ni ishara ya kwamba kuna majini pale, kuna majini. Usikie harufu kali ya marashi. Kuwa mwangalifu sana kwa vitu hivi.
Kuwa mwangalifu. Sikia tu kwa nyumba kumejaa harufu ya marashi ambaye ni strong kali, ambaye hauna. Unaweza ukatafuta ukakuta hamna mtu karibu, ile inakuashiria kuna uchawi hapo ulipo. Ya nne, kusikia harufu ya nywele inaungua. Usikie nywele kitu, harufu mbaya kama ya nywele inaungua, hiyo sio nzuri. Pia inakuashiria kuna uwepo wa uchawi ulipo, maana nywele inatumika sana katika ulimwengu wa kichawi. Kwa hiyo unaposikia harufu ya nywele, unasikia nywele inachomeka, basi hii ni uchawi. Hata wakati mwingine unaweza ukaangalia nywele yako ukadhani ni ya kwako, unakuta sio, ni uchawi. Ya tano, kuhisi harufu ya chakula. Chakula, unasikia chakula either inapikwa ama unasikia tu harufu ya chakula tamu kama pilau na kadhalika, lakini kwako haupiki, uko mwenyewe. Unaweza ondoka nje ukaangalia ukakuta hamna, lakini sasa unaisikia pale kwako kwa mfano, ama hata labda uko kwenye gari unahisi harufu ile na hujabeba chakula, hamna maduka ama hoteli karibu, tafadhali hiyo ni hatari, inakuashiria kuna uchawi. Kwa nini? Inataka mbinu wa kile ambacho wanafanya ni kwamba usipokuwa mwangalifu utajikuta unaanza kutamani kile chakula, na wakati ule umekitamani tu pale, basi umefungua mlango wa roho ya tamaa kukuingia. Kwa hiyo wanaweza wakafanya kile wanachotaka. Hivi vitu navyokufunza ni mbinu tu adui anatumia ndiye aweze kukuingia. Kama ni harufu ya maiti, uwe na uoga, vitu kama hivyo. Unanielewa? Kama ni ya marashi inanukia vizuri, utamani kisha wakuingie. Alafu ya sita ni kusikia harufu ya damu. Umeketi tu unasikia harufu ya damu. Wakati mwingine unaweza dhani ni wewe, kina dada wanaweza dhani umepata hedhi yako. Unaweza dhani labda unatokwa na damu kwa mapua. Wakati mwingine unaweza dhani hata unatema mate na vikohozi kuangalia, lakini wakuta uko sawa. Hii ni hatari, hii ni hatari. Ya mwisho, kusikia harufu ya sewage. Umeketi unasikia harufu ya sewage kwako kwa nyumba ama kazini, na hakuna kitu kama hicho karibu, harufu mbaya ama hata ya kinyesi. Hii ni mbaya na kuonesha kuna uchawi ulipo. Malengo yao ni kwamba wakunase, waharibu maisha yako. Utafanyaje? Tumia Zaburi 54. Tumia Zaburi 54 mstari wa kwanza kwa kuomba. Sawa sawa, omba, mwambie Mungu akupe ushindi dhidi ya uchawi, haribu malengo ya uchawi ambao uko kwako. Number 2, chukua anointing oil, ombea nyumba yako, anoint ile nyumba, haribu na kufukuza uwepo wa kichawi. Wengine unaweza kuta hata baada ya kufanya hivyo unapata vitu. Kuna watu hapa tumeomba pamoja, wako mbali, sio Kenya, wakasema ni mpango tunafanya. Wengine wako Tanzania, wanaenda wanapata uchawi baada ya kuomba, wanaua nyoka na kadhalika. So be careful. Kwa hiyo ombea nyumba yako, ombea biashara yako, haribu ile uchawi, na kupitia hiyo utapata ushindi. Si Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii na utabarikiwa. Ni mchungaji wako Peter Shammah Njihia. Shalom, na ukumbuke Yesu bado yupo.